Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, na mbele yako hapa ambaye unamuona ni Mandonga Mtukazi. Bana, inakuwaje lakini?
Bwana poa kabisa.
Hatujakutana siku nyingi.
Ni kweli mwanangu, si unajua hata mambo mengi mara huku mara huku, na sisi kwa sababu wapambanaji na wahangaikaji, kwa hiyo unakuta tunapiga kazi kila maeneo mengi sana. Ya, kwa mfano kama siku ya juzi kwa mke jana nilikuwa nimetoka kidogo, niko mkoani Tanga huko, tulienda kumsupport mdogo wetu Ibrahim Class bondia mawe. Kwa hiyo tumeenda kumsupport fresh, alipigana na Malawi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu pambano lake limeenda vizuri, ameshinda.
Bana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi tunakipenda sana kwa Karim Mandonga ni the way jinsi ambavyo unapambana. This time around tunaona endorsement zinazidi kuwa nyingi sana. Unapata sana makampuni ya kufanya nao kazi. Tulikuwa na makampuni fulani, this time uko na Rhino Perfume. Unafanyaje Mandonga kupata hizi endorsement?
Endorsement kulingana na jinsi wewe mwenyewe unavyojiweka. Mimi naamini kabisa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na Mungu ndio anapanga mipango. Kwa sababu pia mimi kupata endorsement ya boxer, sawa bwana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu juhudi zangu Mungu aliziweka hadharani na kila mmoja alizipokea. Namshukuru Mungu kuwa balozi wa Rhino Perfume ni jinsi vile ninavyojituma na ninavyopambana katika ubalozi wangu na yale majukumu ya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu pia hata wengine wananiona. Kwa hiyo mtu anapoona anaona huyu ni mpambanaji na katika kazi anafanya kazi kama jina lake Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na ukimpa kazi anafanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, ndio maana endorsement nyingi huwa anakuwa anaitwa. Yeah.
Wewe na Rhino mlikutana vipi sasa?
Bwana, kuhusu Rhino Perfume, Rhino tumekutana katika mambo mengi kwa sababu sio leo wala sio jana. Ya, na ofisi za Rhino zote niliweza kufika na nilikutana na Rhino siku hiyo baada ya kukaa kuongea, akanieleza hiyo swala, na baada ya hapo nikamwambia hilo swala halisumbui kwa sababu wewe na mimi ni familia moja, na mimi nitakuwa Mandonga mtu kazi, ila nikihusika na ubalozi wa Rhino Perfume katika matangazo, katika promo na kuielezea ofisi zaidi. Yeah.
Kuna siku niliwahi kumsikia Mandonga anasema yeye sio mtu wa kufanya kazi na kila mtu. Before kufanya kazi ya mtu au project ya mtu ni lazima kwanza aangalie hiyo project ina quality kiasi gani. So wewe kitu gani ambacho Rhino walikuvutia mpaka ukaamua kufanya nao kazi?
Yaani Rhino kilichonivutia zaidi uquality wake wa biashara zake na jinsi biashara alizozifanya hazifanani na watu wengine. Kwa sababu kama hivi ukifika Rhino Perfume, yani unapata perfume ya aina yoyote, sawa bwana, na unapata vitu vingi sana kupitia kwa Rhino Perfume. Kwa hiyo pia hiyo cha kwanza kilinivutia sana, na pili namshukuru Mwenyezi Mungu, Rhino anasupport kwenye mapambano yangu mengi. Sawa, kama hivi nilikuwa na pambano mkoani Morogoro, Rhino Perfume alisimamia pambano langu mwanzo mwisho na nikaenda nikashinda raundi ya 4. Kwa hiyo nikamshukuru zaidi Rhino Perfume. Kwa hiyo Rhino Perfume ni mtu ambayo anaweza akanisupport kwenye michezo yangu, na mimi nitaendelea kusupport zaidi na nitaendelea kupambania katika ofisi yake mwanzo mwisho.
Kitu gani ambacho hakikosi kwenye gari yako?
Kwenye gari yangu bwana, kwenye gari yangu na raha kubwa sana yani. Kwa sababu kama hivi nikifika Rhino Perfume, yani hapa nikiwa na shida na sabuni, nikiwa na shida ya kuna sabuni za kuogea tofauti na sabuni za mapande. Unajua kuna wengine wanaogea mapande. Sasa ukifika Rhino Perfume huwezi kuogea mapande. Utaikuta sabuni nzuri, sabuni ya manukato, sabuni ya maji ambayo iko kwenye chupa, kwenye package ambayo iliyotulia. Na pia kuna manukato ya kunukia kwenye gari kama air fresh. Alafu kuna perfume ya kujipulizia wewe Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo sehemu yote na wakati wote ninapokuwepo niko bring bring, nimeshine na Rhino Perfume.
Ina maana harufu zote za tunazozisikia hapa ni perfume za Rhino.
Ya, yani maarufu yote unasikia yani mambo yote utuli wote unanukia ni mambo ya Rhino Perfume, kwa sababu sijawahi kutembea nikanukia jasho mwilini au mtu akanipakaza shombo nikaanza kunukia ukati Rhino Perfume wananigia mizigo mpaka inakaa kwenye gari yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni kiasi kwamba sio ni mtu ambaye kutembea nikawa na shombo za kunuka tu. Mimi ni mtu wa kunukia. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Sawa. Mandonga bwana, kuna nani rumors moja nilisikia nikasema kwa sababu wewe ni brother wangu, tunakutana mara nyingi sana na nini sehemu za kazi, out of kazi na nini. Nikasema hii nitakuuliza. Wanasema Mandonga gari ulopewa ya kwanza kabisa uliuza, ni kweli?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tukisema gari ya kwanza kabisa nilipewa niliuza, mimi nilikuwa na mpaka sasa hivi ningekuwa na magari matatu.
Okay.
Yaani kuja mjini kipindi sina gari, sina nini, kuna gari ya kwanza kabisa nilipewa Harrier. Ya, hiyo inaitwa Harrier matako ya nyani. Hiyo gari ya kwanza niliuza kwa sababu nilikuwa sina mwelekeo, sina nini wala nini. Nikauza hiyo gari, nikanunua bajaji, nikapata nyumba mjini ya kupanga, nikanunua vitu mahitaji vya ndani na maisha yangu ya mjini yakawa yanaendelea, kwa sababu mimi makazi yangu nimejenga Morogoro. Kwa hiyo hapa nilikuwa sina nyumba na sina sehemu ya kuishi. Kwa hiyo nilikuja hapa, meneja yangu nilikuwa naye Mwatangulu kabla ya kuwa na Mocha kaka wa Tanzania. Kwa hiyo meneja Mwata akanishauri, kwa hiyo tukaitia sokoni, tukapata nyumba nzuri, tukapata mahitaji ya ndani na maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo baada ya hapo nikatoka Kenya, nilivyorudi ndio nikapata gari mbili kwa wakati mmoja, ambayo moja alinipatia Dick Sound, sawa, Dick Sound Mall ambao Nadia. Alafu alikuja bosi wangu marehemu, mbele zake nyuma zetu, kwa maana ninavyoongea nasikia uchungu sana kiasi kikubwa, na namuomba Mungu amlaze mahali pema, ampunguzie adhabu zote. Bosi wangu anaitwa Patrick Kesi, ambaye huyo ni Mo Green, aliweza kununulia Subaru Impreza.
Ndio hii ambayo umekuja nayo.
Ya ndio hii sasa natambia na natamba. Na aliweza kunipa ubalozi kwenye kampuni yake, sawa, nikiwa natangaza bidhaa zake, ambayo kama vile unasema yule anasimama sana na bezi sana kwenye masuala ya vilimo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natangaza ile dawa ya Mo Strong nitangaze, ambayo nilikuwa natangaza Mo Vili, ambayo hizo dawa zinaopulizia mimea aina ya korosho, pamba, naamini kabisa unapata mahitaji mazuri. Ilikuwa ni bosi wangu. Kwa hiyo sasa hivi nadhani Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo yupo mwanae ambao ni mkurugenzi msaidizi, sasa ndo atakuwa mkurugenzi mkuu kwenye kampuni na tutaendelea na mahitaji yetu kama kawaida.
Maisha yanaenda fresh.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda, sio mabaya.
Kwa hiyo uliuza kwa sababu ya kutengeneza vitu fulani.
Ya, ile gari ya kwanza nadhani wengi walikuwa hawajui mjini.
Gari ameshawahi kuiona.
Ya, basi hiyo gari sijakaa nayo sana kwa sababu kipindi hiyo sina gari na sijawahi kupata ndoto ya gari. Kwa hiyo nilivyoipata tu ile nikaona kwa kweli acha nibadilishe kwanza maisha. Wanasema siku zote hamna baba mwenye nyumba, hamna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba.
Kuna baba mwenye nyumba.
Sasa mimi nikawa sina mwelekeo mbele wala nyuma. Na kama unavyojua nyumba za kupanga Dar es Salaam bwana, hii Tanzania, ndio maana nawaambiaga siku Dar es Salaam ni Tanzania. Nyumba za kupanga nyingi huwa za misukosuko. Kwa hiyo nikamwambia kabisa bwana, naitia sokoni hii, ila hii nyumba ya Mandonga Mtukazi haiuzwi, ogopa matapeli. Ya.
Sawa, Mandonga, nadhani hii pia unakutana nao sana. Kuna baadhi ya watu wanasema Karim Mandonga this time ile hyping yake imeshuka sana. Ule uwezo wake wa kuhype vitu, kwanza pia mapambano na nini, Mandonga amepoteza mvuto. Unaisikia hii na una kitu gani labda pengine cha kuwajibu watu ambao wana comments za namna hii?
Kwa hizo comment huwezi kumkatalia mtu na huwezi kumkubalia mtu, kwa sababu wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kila jambo linaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi tofauti na wale waigizaji, mimi tofauti na wale comedian. Mimi ni bondia professional, mimi ni boxer. Kwa hiyo mimi kutrendi kwangu ni kupigana. Ya, kwa hapo katikati ina maana toka mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 29 mimi sijapigana fight tena nyingine baada ya kupigana hiyo ya mwisho, kuaga mwaka usiku wa visasi na kukaribisha mwaka mpya 2024. Kwa hiyo kwa sasa hivi naamini ndo pambano muda wote na wakati wote naweza nikapigana iza mwezi wa 3 nikapata pambano nikapigana kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi tofauti na wale comedian, mimi tofauti na wale wanaojibizana maneno mjini kutafuta kiki. Hapana, mimi sitafuti kiki. Mimi kazi yangu mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi kazi yangu ndonga. Mimi napiga ngumi. Kwa hiyo mimi kutrendi kwangu na trendi pale ninapokuwa nimepata pambano, nitapigana mara kwa mara. Kama ulivyoona mwaka jana walalamika kwa Mandonga anapigana pambano mara kwa mara, ajitahidi kidogo apumzike. Kwa hiyo kupoa kwangu inawezekana kuto kupata pambano mfululizo mara kwa mara, kwa sababu mimi bondia ambayo pekee kwenye dunia, sio Tanzania, dunia, ni bondia pekee ambao ukinipiga kama nimekupiga nikupiga nimekupiga tu. Napigana leo, napumzika wiki moja, napigana tena. Yaani mwezi mmoja napigana mapambano manne. Ambao Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na sijawahi kupata affect, namshukuru Mwenyezi Mungu, na sijawahi zuika na chochote. Kwa sababu mwaka jana waliweza kusema Mandonga anapigana sana, ikafikia wakati wakaenda kuniskani ubongo. Ya, na nikaenda nikaskani ubongo, kesho yake majibu yaliotoka yakaonekana majibu yake Mandonga yako safi, kwa sababu mwezi mmoja Mandonga alipigana mapambano matano. Kwa hiyo wengi walishtuka wakasema Mandonga anapigana mapambano mengi na hana muda wa kupumzika. Mimi napumzika, nakula vizuri, nafanya mazoezi kwa wakati. Kwa hiyo itakuwa nipigane kila siku ya Mungu. Ya.
Mandonga pia uliona ujumbe wa Hassan Mwakinyo, ni mmoja kati ya mtu ambaye yeye kama alikushauri tu. Sema Mandonga inawezekana ni bondia mzuri, lakini anapigana mapambano mengi sana, ni kwa kama ulivyosema kwa mwezi mmoja unapigana mapambano matano. Akasema ndiyo sababu ambayo inasababisha wewe unapigwa mara kwa mara.
Huyo mcheza baikoko hawezi kunishauri mimi, kwa sababu siku zote Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na mtoto wa Kitanga anajua yule mcheza baikoko tu, na ndio maana siku zote kaenda kuimba taarabu ndani ya Zanzibar, hamna chochote kilichofanyika, ni michongo tu ile. Sawa bwana, ndio maana mechi ya Tanzania huwa anakimbia kimbia. Na nikiamini kabisa kwamba mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani yeye hawezi kunishauri kusema Mandonga anapigana mapambano mengi ndio anapigwa. Katika rekodi mimi ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, mimi bingwa wa PST. Sawa? Na kwa nini unakuwa bingwa? Unapokuwa bingwa unashinda mapambano mengi ndio unaitwa bingwa. Huwezi ukawa unapigwa unaitwa bingwa. Ila nilipata umaarufu kwenye kupigwa. Sawa? Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Pambano la kwanza nilipigwa, la pili nilipigwa na la tatu nilipigwa. Toka hapo mpaka sasa hivi nimepigana mapambano 14, nimepoteza matatu, nimetoa draw moja, nimeshinda mapambano 10. Kwa hiyo bingwa wa Afrika Mashariki na Kati Karim Mandonga mtu kazi. Ndio maana ambaye mcheza baikoko muda wote na wakati wote. Sio wanasema yeye la madafu wala hela za kujenga. Mimi nampitia kama kipanga kwa hela yoyote.
Mwambie kwenye kamera.
Hata ikiwa bure. Oya, wewe mcheza baikoko, mimi nakupiga wewe kivyovyote. Kama unacheza na mabondia wa mchongo, mimi sio wa mchongo. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kama ukijua Mandonga anapigana mapambano mengi anapigwa, mimi wewe nakupiga kivyovyote. Yaani kivyovyote, iwe la madafu, iwe la karanga, iwe la gari, iwe la mboga, iwe ya maji ya kunywa, hata dua tu inatosha. Mimi nakupiga wewe. Tena umalizi raundi. Huwezi kuamini Mandonga mtu kazi ndio leo nakuelekeza. Yaani wewe ni mcheza baikoko tu. Ndio maana tumekuona unaenda kucheza taarabu na mabondia yako wa mchongo. Mabondia wa mchongo hakuna. Pigana na bondia wa Tanzania. Andaa siku fight hata bure. Mimi nakupitia kama kipanga. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo vinasababisha hasa nani Mandonga anakuwa na vita kubwa na Mwakinyo?
Mimi sio huyo tu unanitajia. Mimi na vita na bondia yoyote anajifanya anajua kupigana. Bondia yoyote alokaa mbele, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa sababu huwezi kuitwa mtu kazi alafu kafikiria mtu mwingine. Ukishaamba mtu kazi, kazi yote unapiga mbele. Ya, mimi naamini kabisa kwa uwezo niliokuwa nao mimi siwezi kumkubali mtu asionikubali. Siku zote mimi namkubali Twaha Kiduku, namkubali Selemani Kidunda, namkubali Dullah Mbabe, namkubali mdogo wangu Mfaume Mfaume, namkubali Idi Pialali. Ya, mabondia ambao nawakubali wa Tanzania wapo. Umeshaelewa bwana?
Kwa nini Mwakinyo hakukubali? Unahisi kwa nini Mwakinyo hakukubali?
Sio kwamba unanitajia huyo mcheza baikoko, hawezi kunikubali mtu wa Kitanga ananikubali vipi? Mimi mtu kaze, mtu wa Morogoro, nimetoka Kamilima Uluguru, kwa kina Chief Kingalu Mwanabanzi. Hata nikubalije yeye mcheza baikoko? Hawezi kunikubali. Kwa sababu siku zote wanasema hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usipojikubali wewe atakubali nani? Kwa hiyo mimi nitakuwa nijikubali mimi na watu wangu ndio wakubali. Na watu wangu wao na wakubali na wananikubali mimi. Kwa hiyo siwezi kulazimisha kwa mcheza baikoko anikubali mimi. Haiwezekani kamwe maishani.
Bana, mmoja kati ya watu hawa ambao umesema unawakubali. Tunaona this time around sasa Mwakinyo anataka fight now. Mwanzoni Mwakinyo alikuwa anaonekana kama anaogopa fight na Twaha Kiduku, lakini this time around anaitaka hiyo fight. Ikitokea hiyo fight unaonaje?
Sio unaonaje yani? Yaani kipigo kinamuhusu na kumpiga sasa tunampiga yule, ndio kwamba tunampitia kama kipanga. Kivyovyote vile. Atake na bondia yote, amtake Kiduku, amtake nani, amtake Mandonga, amtake nani, akimtaka mtu kazi.
Utake wewe.
Yaani yule kupigika ni lazima tu. Hata akisema tukapiganie nyumbani kwao, kipigo kinamhusu. Kwa sababu gani? Hizi mechi za mchongo tuziache kaka, na zitakuharibu. Kutafutia bondia unamweza wewe kumjenga kimazingira kwamba nitakupiga raundi ya 5, nitakupiga raundi ya pili. Eh bwana, sisi tunafunga track tunapigana. Hamna maelezo mengi. Ndio maana yule Twaha Kiduku akaitwa Shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Sasa siku zote wanasema hivi, huwezi kumnasisha kuku bila kumrushia mahindi ili aingie katika mtego wako. Kwa hiyo huyu sawa sawa tunamuita batabuni. Kwa hiyo batabuni hatusumbui akili. Akitaka kazi muda wote na wakati wowote, kipigo kinamuhusu. Ndio maana mabondia wa Tanzania yeye alikwambia hawezi kupigana nao. Kwani yule bondia wa nje anaopigana naye ni nani? Na alishawahi kushinda pambano kwa nani? Zaidi ya pambano la mchongo, kaita bondia mgonjwa yule akamtengenezea rekodi, kumuotea ngumi zake nyepesi akampiga. Ndio kuonekana akashinda nje ya nchi. Mimi mwenyewe nishampiga mtu Kenya.
Bingwa wa madola. Nimempiga Daniel Wanyonyi Kenya na nimechukua ushindi pale na nimeuleta Tanzania raundi ya tatu. Kwa hiyo kumpiga mtu wa nje nje, yani ukimwotea kwenye 18 kakaa tu. Ila hapa nyumbani mwambie hivi achokoze moto au vipi bwana, afu tuangalie sufuria gani inayochagua jiko.
Bana anamuita mwanao Twaha mpaka piko.
Piko ndo kazi yao watu wa Kitanga. Kwa sababu Twaha hapaki piko. Twaha shosho, bendera chuma, mlingoti chuma, tripu mchanga, tripu kokoto. Yaani yule anapiga tattoo za Kimarekani. Ukiona tattoo za Kimarekani na kuonyesha kwamba hii tattoo hii ya ugaidi, tattoo hii ya roho mbaya, tattoo hii nikiwa ulingoni sio kina kima. Yaani maana yake nitavuna mabua, mimi nataka nivune mahindi yangu. Kwa hiyo wapaka piko wanapatikana kwao. Ndio maana ulisikia maelezo asili hiyo ilianzia mbali kwao, kwamba kuna watu walikuwa wanapaka piko.
Alisema mama yake.
Umeelewa eh? Sasa si Morogoro hatuna kanuni hiyo. Hatuna mama, hatuna dada mpaka piko. Yaani kule ni kazi kazi. Ya ndio maana nasema siku zote lazima wajue kwamba Morogoro watu kazi wako Morogoro. Ya Morogoro haijawahi kutoa historia mbovu au bondia na mashauzi. Hatunaga.
Bondia pia kuongea sana, wanasema pia bondia hataki kuongea sana, kama anavyoongea Mwakinyo, kama anavyoongea Mandonga mwenyewe, ni sawa.
Sasa kuna uongeaji afu kuna uimbaji taarabu. Ni vitu viwili tofauti. Sawa, Mandonga mtu kazi anaongea. Sawa, afu kuna mtu ana mashauzi. Mtu wa kiume utakiwa na mashauzi. Umeelewa eh? Kuongea vitu kama vile unaimba taarabu au unaongea vitu kama design fulani. Yaani ni kosa. Mtu wa kiume unatakiwa uongee yani moja kwa moja in direction. Kwa moja mbili tatu iko hivi. Hautakiwi upinde pinde kona ambao hazina sababu. Umeelewa bwana? Yaani kama vile unavyoona Manara TV wanaamua tunafanya kazi, hatujaangalia TV zinginewe kwamba zipo au hazipo.
Nafanyaje?
Umeelewa?
Sure.
Tunapambana kazi yetu na tutaipeleka duniani kazi yetu. Kwa hiyo mtoto wa kiume anatakiwa uwe hivyo. Yaani uwe na uasilia kutoka kwako na uwe kitu kinenia kutoka kwako. Kwamba bwana hivi inakuwa hivi. Umeelewa? Ndio maana sisi hatunaga hizo story hizo.
Unatamani pambano la mwisho kucheza ucheze na Mwakinyo?
Mimi sio Mwakinyo tu pambano la mwisho. Yaani bondia ambao pekee duniani anausikia raha akiwa anapigana. Mimi na enjoy sana. Nikiwa nakula si enjoy, nikiwa naoga si enjoy, nikiwa nimetulia si enjoy. Mimi na enjoy nikiwa napigana. Nasikia raha sana. Bondia akinipiga au bondia nikimpiga. Mimi ni bingwa Afrika Mashariki na Kati. Nisingeweza kuchukua ubingwa kama ningekuwa siwezi kupigana. Naweza kuongea na naweza kupigana. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kila kazi mimi nipo. Kasoro kazi na kazi ambazo hazikubaliki na jamii.
Okay.
Ya, hizo zitakuwa siwezi kuzipata. Lakini kazi inayokubalika na jamii na kazi taifa inashangilia. Bwana, mimi nitakuwa nipeperushe bendera mwanzo mwisho. Ndio maana kusikia kuna watu wanakuambia Kizimkazi. Kizimkazi nimeitangaza mimi Mandonga mtu kazi kabla hajafanyiwa promo ya Kizimkazi Blue. Yaani nimetangaza uchumi wa Zanzibar na nikaitangaza ngumi alozaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu kwamba Kizimkazi, Mandonga mtu kazi.
Okay.
Ya.
Sawa, kwa kumalizia malizia kabisa. Kuna watu Mandonga wanapenda wewe ufanikiwe na wanapenda kuona ukiwa sehemu fulani kama hapa Rhino Perfume. Labda kwa neno la mwisho unatamani kuambia nini sasa? Waendelee kutia pesa zao, energy bado unayo?
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Anakula vizuri, analala vizuri, afu Mandonga anaongezeka afya sasa hivi. Katika bondia namba 1 Tanzania uzito wangu ni mimi hapo. Kwa sababu mimi nacheza cruiserweight. Tanzania sasa hivi hakuna. Nilitoka katika uzito wa middleweight nikapanda. Kwa sababu kupanda menu zikawa nyingi, nilifika mpaka kilo 98. Sasa ikafikia wakati na kwenda kwenye heavyweight. Kwa hiyo ikaonekana kuna kwenda pabaya. Heavyweight ghafla tu. Mandonga tatizo nini? Lakini sasa hivi ni bondia ambayo namba 1 Tanzania. Ingia kwenye mtandao, angalia rekodi za mabondia. Bondia namba 1 Tanzania Karim Mandonga mtukazi katika cruiserweight. Ya, ni bingwa Afrika Mashariki na Kati. Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo pambano lote linalotokea mbele, mtu wote anakuja kupigana na Mandonga lazima ajue Mandonga ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, bingwa wa PST, na huo bingwa uko mbele ya gari hapo. Ya, mkanda huo ninao. Sio kwa maana umekaa wapi, muda wote uko kwenye gari tu kama zawadi. Ndio maana naambia mikanda hii tuachie wao wahangaike nayo wacheza baikoko. Kwa mimi nachukua mkanda, sio nipate sio rekodi sio nini, si atuangalie rekodi. Si tuangalia tupite nao kama kipanga na maisha yaendelee.
Bana, mimi natamani kuona, natamani ungesikia ambavyo sasa hivi Karim Mandonga ananukia, si mwingine aliyefanya hivyo. Ni Rhino Perfume. Pia natamani uone SSP the graphics behind the camera, the way jinsi ambavyo smell yake inatoka kwenye nguo.
Pia ni Rhino Perfume. Mimi pia ukikutana na mimi sehemu yoyote ukisikia na harufu nzuri basi ni Rhino Perfume. Duka lake linapatikana Tabata Bima, mkono wa kulia. Ukiangalia tu juu utakuta duka kubwa limeandikwa Rhino Perfume, Mr Perfume. Ingia mule ndani. So njoo ujihudumie kulingana na kipato chako, au sio Mandonga? Lakini duka lingine linapatikana Kinondoni Manyanya, kituo cha daladala. Ukifika pale ukiwa unaenda kama Kinondoni Makaburini, ukiangalia mkono wa kushoto kuna duka limeandikwa Rhino Perfume. So haya yote ni maduka yetu na yote anauza bidhaa za aina moja bana. Have a nice time.